Nafu.
Yes.
Hii ni maneno gani napigiwa simu ati tangu asubuhi umelala tu hapa nje, nini mbaya na wewe?
Hakuna, mimi niko tu sawa.
Hmm? Ha?
Niko tu sawa.
Ah. Mama Otisi amenipigia simu ati umelala tu kuanzia asubuhi. Kwani uko na shida?
Kwani mtu hawezi tulia tu kwake? Mimi niko tu sawa. Kwani unaona nakaa kama mwenye niko na shida?
Nafula, sema ukweli.
Mimi niko sawa.
Unajua ukianza kulalalala hivi, ukianza kulalalala hivi isikue Nafula vitu zenye mimi najaribu kufikiria.
Eh. Unafikiria nini?
Eh?
Unafikiria nini? Mimi nilikuwa tu niko TikTok.
Usikue uko na boli ingine, Nafula.
Eh. Kwani nafuatisha tu watoto kama panya? Mimi sina mimba.
Unajua huu mtoto namba 3 nilikuambia watoto wawili wametosha. Hmm? Nashtukia ndo huyo ati mtoto namba 3.
Eh.
Alafu saizi umeanza kulalalala tena.
Kwani mtu akitulia tu kwake shida iko wapi? Wewe na Mama Otisi mnapenda vitina.
Nafula. Mama Otisi amenipigia simu, umelala hapo kwa muda gani?
Eh. Si nimekuwa hata wana hour haijaisha. Ashakupigia simu.
Ameniambia umelala hapo kuanzia asubuhi.
Eh.
Haujatoka hapa.
Wewe ndio umuulize.
Hakuna, eh?
Asubuhi si unaona nimekuwa nafua.
Umekunywa chai?
Nishakunywa chai kitambo, hata lunch nishakula. Eh.
Nafula.
Wewe na stori zako na Mama Otisi. Mama Otisi atakuvunjia ndoa. Wewe endelea kumsikiza.
Unajua amenishtua, anasema sasa wewe umelala tu kuanzia asubuhi, ati ni kama uko na shida.
Eh.
Sasa nimetoka huko mbio. Ha?
Mimi sinako shida. Na umeacha wapi pikipiki?
Si imebidi niache kwa stage pikipiki mbio. Yaani nilikuwa na wasiwasi sasa bibi yangu nini itakuwa iko mbaya.
Sasa ungekuja na pikipiki, ungekuja na pikipiki si ungekuwa ulifika kitambo. Sasa umetembea.
Mimi niliona pikipiki itakuja polepole, nikachomoka mbio. Ha?
Aki kweli.
Juu alinishtua, majani ilikuwa imeanza kupanda yani.
Sasa
Ha? Eh.
na sukari ilikuwa ishapanda, sasa majani inafuata.
Lakini Nafula tu all in all. Ha?
Eh.
Katika huu mji isikuwa ati wewe ni mjamzito tena.
Mimi si mjamzito. Ningekuwa mjamzito si wewe ndio ungekuwa mtu wa kwanza kuambia. Ama nafaa niambie na
Sasa Nafula, kwa hiyo unajua jana usiku nilikuwa nakwambia alafu hatuelewani vizuri.
kweli.
Nikikwambia uende family planning, mimi sitaki mtoto mwingine, watoto watatu wametosha.
Mimi siendi family planning nyingine.
Tafadhali.
Eh.
Sasa tutaishi aje kwa nyumba bila family planning?
Basi wewe uende hiyo castration yenye wanafanyanga wanaume.
Ati?
Si inakuanga jet castration.
Oi. Nini hii yenye nini watangaza kwa redio ati wanaume waende vasectomy?
Eh. Hiyo wewe enda hiyo, mimi sijui ni vasectomy ama castration sijui.
Vasectomy. Pentagon.
Wewe enda hiyo, mimi siendi family planning.
Afro Pentagon iende family planning.
Nimekuambia mimi siendi family planning. Kama wewe unataka watoto wametosha, wewe enda family planning mwenyewe. Mimi siendi.
Hiyo sina kuanga kazi ya wamama.
Wanaume pia wanaenda family planning siku hizi, kwani wewe hujui?
Family planning ni kazi ya wamama. So, eh?
Eh, hey. Mimi siendi.
Kwani una kwa chama wewe mnaongea nini nyinyi?
Mimi siendi family planning. Kwa chama mimi ndio mdogo.
Si mimi nadhani wanawake wakipatana ni vitina na kuongelea mambo vile wanapanga family.
Kwa chama mimi ndio mdogo kwa wote. Watu wako na watoto wamefikisha hata watoto sita. Mimi siendi family planning.
Sasa watoto watatu tena tunataka tuongeze wengine.
Eh, kwani watoto wamekosa nini? Si tunazaa. Mungu alisema tukuje tujaze dunia.
Eh. Na Flo, unajua vile ni vigumu.
Wewe unataka kwenda kinyume na Mungu.
Wewe unajua vile baridi wananipiga kwa hii barabara nikijaribu kutafuta nilete.
Eh, wewe tafutia watoto ulete.
Na Flo, nimekueleza ukweli. Sitaki mtoto mwingine.
Mimi siendi, mimi nimekukataza, mimi siendi family planning.
Watoto wametosha. Tafadhali.
Siwezi enda family planning nyingine, nishakukataza tu kitambo.
Family planning ni kazi ya wamama.
Eh?
Kwa hivyo enda family planning, sitaki mtoto mwingine.
Hmm? Mimi siendi, nishakukataza.
Na nimeongea kama mwanaume wa boma.
Eh? Pia mimi nimeongea kama mwanamke wa boma. Siendi. Wewe enda vasectomy.
Sitarudia tena. Acha siku ingine nisikie ati uko na ujauzito.
Eh. Mimi siendi, nitakujua na nini?
Ndo utanijua. Ndo utanijua.
Unasemanga tu hivi na nikipata ujauzito unafurahi.
Na wache mchezo ya kulalala hapa, utafute kitu ufanye.
Eh. Wewe acha bwana, mimi niko TikTok.
Hey. TikTok itakusaidia nini? Ingia kwa nyumba, fanya vitu, acha kushtua majirani hapa hivi na kukaa hapa hivi.
Uwashtue na nini? Nimekuwa nafua tangu asubuhi, kwani siwezi pumzika?
Eh? Usishtue majirani, si ulale kwa nyumba, kwa kitanda kwa nyumba.
Eh. Ah, mimi nataka fresh air hapa nje.
Eh?
Mimi siendi kukaa kwa nyumba.
Hii ni masaa makastoma wanakuwa wengi, wengi stage, lakini imebidi niachane kwa sababu huko
Kwa sababu ya vitina za Mama Otisi.
ako na wasiwasi, ameshangaa mbona umelala tu.
Na si akuja niulize mwenyewe kwa nini nimelala. Mbona akupigie wewe simu? Si yako na namba yangu?
Na fulana tumefika mwisho, siku ingine tumemaliza.
Eh.
Uende family planning, sitaki mtoto mwingine.
Mimi siendi family planning, wewe enda castration.
Na nimerudi kazi, tuonane jioni.
Mimi siendi. Na si ukule lunch ndio uende.
Ah, tuonane jioni.
Najua uko naenda kukula kwa mama wako, enda. Na ujue sizai, niko na unazaa watoto sita. Ukitaka uende castration, mimi siendi family planning. Eh. Hiyo story zako hizo mimi sitaki hapa.